Na wasalimu katika jina la Yesu Kristo, watazamaji wapendwa. Kwa majina ni Evangelist John Kaloki Kioko na hudumu na kanisa la ABC Kwangengi. Na siku ya leo Mungu amenituma nikuje kuongea jambo kuhusu kushuka kwa Roho Mtakatifu, maana siku ya leo ni siku ambayo Roho wa Bwana wanga nashuka na wanga makanisa mengi ama wapendwa wa Kristo mahali wamefika, na kila mmoja anamwita Bwana Bwana, anaelewa umuhimu wa siku ya leo. Basi wapendwa, na tuombe pamoja. Mwenyezi Mungu, katika jina la Yesu Kristo tunasema ni asante kwa sababu ya siku ya leo. Wewe ni Mungu wa rehema, Mwenyezi Mungu, na tunaomba msamaha wako wa dhambi Bwana. Ni asante kwa sababu ya siku ya leo. Baba, umenituma ni kwa sababu nikuje kuhubiri Jehova Nisi katika watazamaji wako. Ninaomba ukatusaidie ni kwa sababu ya neno ambalo Bwana liko mbele zetu. Baba, tuongoze kuanzia sasa hadi tamati, kwa jina la Yesu Kristo Kombozi aliye tumeomba. Basi mtazamaji, nakukaribisha kwenye kipindi hiki ambacho ni cha maneno ya baraka ambao Bwana ameshanituma nikuje niongee na wewe, na kama Mungu vile alivyosema siku kama hii, vile alivyoambia watume wake Bwana wetu Yesu Kristo, akawaambia ya kwamba sitawaacha kama watoto yatima, bali nitamtumia msaidizi wenu, na mtapokea nguvu wakati huyu msaidizi atakaposhuka kwenu, na mtakuwa mnanijua na mtatangaza injili yangu hata Yerusalemu na pande zingine zote. Na ndipo maneno ya Bwana inavyosema katika kitabu ya Matendo sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 11. Ningependa tusome wapendwa watazamaji. Biblia inasema hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuweko wote mahali pamoja. Kukuja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kazi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja. Wote wakajawa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyojalia kutamka. Na walikuweko Yerusalemu Wayahudi wakikaa wote wateua watu wa kila taifa nchi ya mbinguni. Basi sauti hii iliposikiwa makutano walikutanika wakashikwa na fadhaa, kwa kuwa kila mmoja aliwasikia wakisema kwa lugha yake mwenyewe. Mstari wa 7 unasema wakashangaa wote wakastaajabu, wakiambiana, tazama hawa wote wasemao si wa Galilaya? Na mstari wa 11 unasema Wakrete na Waarabu tunawasikia hawa wakisema kwa lugha zetu matendo makuu ya Mungu. Wakashangaa wakasema kwa lugha zetu matendo. Wakashangaa wote wakaingiwa na shaka, wakiambiana maana yake ni nini mambo haya? Wengine walidhihaki wakisema wamelewa kwa mvinyo mpya. Sura mstari wa 14 unasema lakini Petro akasimama pamoja na wale 11, akapasa sauti yake akawaambia, enyi watu wa Uyahudi nanyi nyote mkao Yerusalemu, lijueni jambo hili mkasikilize maneno yangu. Sivyo mnavyodhani, watu hawa hawakulewa, kwa maana ni saa 3 ya mchana. Lakini jambo hili ni lile lililonenwa kinywani cha nabii Yoeli. Mstari wa 17, itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitamwagia watu wote roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri, Na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto. Naam, na siku zile nitamwagia watumishi wangu waume na wanawake roho yangu, nao watatabiri. Basi mpendwa msikilizaji, vile Bwana ameshanituma ni kwa sababu ya neno hili kushuka kwa Roho Mtakatifu. Tunaelewa ya kwamba kila mmoja anaelewa na siku kama hii, maana ni siku muhimu katika kanisa na ni siku ambayo watu wanga wanaielewa vizuri kushuka kwa Roho Mtakatifu. Tukiangalia Agano la Kale, kuna jambo ambayo walikuwa wanafanya wana wa Israeli, na kitu ambacho tunakiita ama ile siku tunaliita siku ya Pentekoste. Siku ya Pentekoste ni neno lililotoka kutoka Agano la Kale, na Agano la Kale kwa sababu ni Wayahudi walikuwa wengi, hata wana wa Israeli pia walikuja wakaingia katika hii kipindi. Tunaangalia siku 49 tukiangalia Agano la Kale ni siku ambayo kwa sababu anahesabu siku 50. Pentekoste inamaanisha ni siku 50, na wana wa Israeli walikuwa wanahesabu siku 49, na hapa katikati kuna mafumo walikuwa wanaitoa ni kwa sababu ya kushukuru Mungu. Na siku ambayo ya mwisho ya siku 50 ya mwisho walikuwa wanakuja pamoja, alafu naye wateule wa Bwana walikuwa wanakuja wanawasomea Torati ili waendelee na kukumbushwa. Hivyo siku hizi 50 ilianzia siku za kale. Manake Biblia inasema mambo ambayo walikuwa wanayafanya ilikuwa ni mfano vile Mungu ameshawaambia wafanye. Na sasa wakati kama huu tunasemanga sisi ni Wakristo wapendwa, siku 50 zinaisha baada ya Easter. Na ndiposa siku hii ya Sunday tunapogoja sasa siku hii ambayo ni siku muhimu sana, na ni siku muhimu sana ya kuzaliwa kwa kanisa. Ningependa tuangalie mambo matano ambayo Roho wa Bwana akishuka huwa anayafanya, na kuna ishara ambazo ni lazima siandamane na ishara hizo ambazo zilikuja wakati kama huu wetu wa neema, pia zilikuwa wakati wa Agano la Kale. Na ni kwa nini Mungu amezitumia wakati huu wa Wakristo, ndiposa tuelewe vizuri. Neno la Bwana linasema mstari wa kwanza, Matendo ya Mtume sura ya 2 mstari wa kwanza, hata ilipotimia siku ya Pentekoste walikuweko wote mahali pamoja. Hii ni jambo ambayo ni muhimu sana watazamaji, Wakristo wapendwa, hata makanisa yote yote ambayo wanaomuita Bwana, ni jambo ambayo tunafaa kuielewa, maana Biblia inasema walikuweko mahali pamoja. Inamaanisha nini? Huo mstari wa kwanza inasema hivi, walikuweko mahali pamoja, hawa ni wateule, watume wa Bwana. Inamaanisha Roho wa Bwana. Wapendwa wa Kristo, kuna mambo tunayafaa kuyafanya kabla tunaomba Mungu Roho wa Bwana ashuke. Kuna mambo tunayafaa kuyafanya, maana umoja ndipo Roho wa Bwana anashuka haraka sana. Ni lazima tufanye mambo mengine, kwa sababu kama tunataka kwenda na Bwana ni lazima sisi Wakristo wapendwa kwanza tushikane, maana mahali tumeshikana, Biblia inasema mahali tumeshikana, kama vile kitabu ya Zaburi 133 mstari wa kwanza inasema ni ajabu sana wateule wakati wamekuja mahali pamoja, ni jambo la furaha. Nasi wapendwa wa Kristo, vile Roho wa Bwana anataka kutufunza siku ya leo, maana wakati anataka kushuka, awezi akashuka mahali hakuna sauti moja, awezi akashuka mahali hakuna ushikamano. Ni lazima wapendwa wa Kristo, hata kila mmoja katika ulimwengu tushikane, ndiposa tuanze kumuita Bwana. Na mahali ambapo tumeshikana, Roho wa Bwana huanga anashuka na anatusaidia mahali tunaona tumekwama, maana hakuna mtu anajiweza peke yake. Ni lazima tushikane wapendwa, Ndiposa Roho wa Bwana akiona venye tumeshikana na vile kuna sauti moja, hata yeye anashuka Bwana anatuonea neema, na Roho wa Bwana anatufunulia mambo makubwa. Yale tulikuwa tunaona inashindikana, yale tulikuwa tunaona kuna milima, kumbe katikati moja kunayo nguvu ya Bwana. Na mstari wa pili unasema, kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja. Bila inataka kutufunza nini hapa wapendwa? Ni lazima, vile nimeanzia nikisema, kuna ishara ni lazima. Kama wewe uwanga unamwabudu Bwana, kuna ishara ni lazima Bwana itumie, ndiposa ukaelewe vile Bwana anavyosema. Wakati wa Agano la Kale kuna vitu ama ishara, the signs zile Bwana alikuwa anazitumia, ndiposa watumishi wa Bwana ama wana wa Israeli waweze kuelewa ni kweli Mungu tunatembea na yeye, ni kweli kuna uwepo wa Bwana. Maana zamani za kale, kukisoma Agano la Kale, kulikuwa kuna shuka moto, kulikuwa na wingu kali. Wakati Bwana anataka kuongea na watumishi wa Bwana, na alikuwa anashusha ndiposa waelewe, maana hizi ishara zina maana tofauti. Tukiangalia moto, Mungu alikuwa anashusha moto. Ukiangalia Musa akiangalia the bush, the burning bush, Musa ilimpatia attention kali. Alikuwa anaona kichaka kinawaka, lakini hakuna moto. Ni ishara gani? Maana hapo ndiposa akili yake ilibebwa na hii kitu ambacho anaona ni ishara ya Mungu, ndiposa tuelewe ni kweli akona pamoja nasi. Kuna upepo mkali, upepo ambao unaleta watu akili mahali pamoja, the attentions. Haleluya! Kwa sababu hawa kabla Mungu aongee ni lazima ishara zikuje. Nasi wakati huu wa neema ambao Yesu Kristo alikufa msalabani kwa sababu yetu. Matendo ya Mitume Biblia inatuambia sura ya pili, kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto, uliwakalia kila mmoja wao, wote wakajazwa na Roho wa Bwana. Haleluya! Ningependa siku ya leo tuelewe, wapendwa watazamaji, Roho wa Bwana akianza kushuka ni lazima ishara zinakuanga. Maana kama unataka kuongea na Bwana, kuna ishara Bwana anaweza akaitumia. Kama Mungu anataka Roho wa Bwana akukalie, kuna ishara ni lazima itokelezee, na hiyo ishara Roho wa Bwana ako ndani. Ningependa nikuulize mtazamaji siku ya leo, ishara ambayo huanga unaona Mungu akiitumia sana kuongea na wewe ni ishara gani? Maana ishara kama hizi ni lazima, kama unataka kwenda na Bwana, lazima Mungu, kwa sababu hawezi akakuja yeye mwenyewe, anatumianga ishara. Alitumia ishara kuonyesha Roho wa Bwana ameshuka, ishara ambazo zilitumiwa Agano la Kale, ndiposa nasi tuelewe hao wote watume wa Bwana, kwa sababu linasema kulikuwa na hizi ishara, na maana za ishara hizi inaonyesha uwepo wa Bwana. Ishara ya moto, ishara ya upepo, ishara zingine wanga zinaonyesha kunayo nguvu ya Bwana. Na siku ya leo tunapongoja na Roho wa Bwana akatushukia, alishuka na ishara gani? Maana ningependa niombe Mungu akusaidie, maana kuna watu Bwana anaongea na wao, Roho wa Bwana anawapatia ishara waelewe Mungu anaongea, lakini kwa sababu hawajamkubali Bwana kuelewa ni vigumu. Hata sisi tulio wateule wa Bwana, watazamaji mahali ulipo, ishara Bwana anayoitumia kwako ni ishara gani? Ndiposa ukaelewe vile Bwana anavyosema. Ningependa tuangalie mstari mwingine wapo, Biblia inasema mstari wa 3 na wa 4. Inasema mstari wa 3 na wa 4. Anasema hivi: kukawatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto uliokuwakalia kila mmoja, wote wakajawa na Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia. Haleluya! Hii mstari inatufunza kitu muhimu sana. Wateule wa Bwana, usiwahi dhani kuhubiri mtu wanga anafanya kuhubiri tu, maana kuna nguvu wanga tunapewa, sauti ambazo tunazozitamka. Hatuwezi tukaamka tuseme tunaenda kuhubiri, lakini kwa sababu ya Roho wa Bwana ameshatupatia nguvu ya unenaji, and the power of the speech. Ningependa tuelewane hapa, wapendwa watazamaji, kwa sababu Biblia inasema Roho Mtakatifu wakati alipowashukia alikalia kila mmoja kulingana na vile Roho wa Bwana atakavyosema ndivyo watakavyosema. Na nipenda tuelewe hapa, maana siku hizi ni siku ambazo ni siku ya neema, na siku ambazo ni za neema, sio siku ambazo ni za kukaa, ni siku ambazo ni za kumuita Bwana. Biblia inasema wakati huo kila mtu alikuwa anatamka kulingana na vile Roho alivyomkalia. Nasema nini hapa sasa? Yaani uwezo wa kuongea, mtu akapewa lugha. Ningependa tuelewane hapa, lugha ambazo watu ambao tunahubiri neno la Bwana kama ni jamii, wapendwa watazamaji, Biblia inasema, au wakati tukirudi mstari wa kwanza, Biblia inasema walikuwa pamoja wakati Roho Bwana alipokuwa anashuka. Hapa ndipo sasa naomba tuelewane, kwa sababu Roho Bwana hakushuka to the individuals, ama kushuka kwa mtu mmoja, alishuka kwa jamii. Wapendwa watazamaji, Roho wa Bwana ako tayari kutumia kila mmoja, maana wakati ambao hao watu walikuwa wanasema kila mtu vile alivyokuwa amejaliwa na Roho wa Bwana. Roho wa Bwana hajashuka kwa wale ambao wanamjua Bwana, lakini ameshuka. Ndipo Biblia inasema Warumi sura ya 8 mstari wa 23 ukiteremka, sitawahi waacha kama watoto wa yatima, bali nitawatumia msaidizi pale, nitawasaidia, atawasaidia wale ambao hawajamjua Bwana. Roho wa Bwana yupo aweze kukudhihirisha kwamba Mungu anahitaji na wewe kubwa sana. Maana hizi lango, hii lugha walizokuwa wanazitumia kila mmoja, kama ni lugha wanazoziongea ni lugha tofauti sana, lugha ambazo kila mtu anaweza akasikia. Wakapewa uwezo wa kuongea. Wakati mwingi wangali nasema watumishi wa Bwana tumepewa hukumu, maana kuongea kwetu sio kuongea kwa kawaida. Aliye ndani yetu ako na uwezo na ndiye anaongea, na ni Roho wa Bwana anatusaidia, anatupa uwezo wa kuhubiri. Unaweza ukahubiri kutoka asubuhi mpaka usiku, unaweza ukahubiri saa moja, unaweza ukahubiri na ukanena kwa mambo mengi sana. Mungu anakutumia, sio lazima Mungu atumie wateule wa Bwana peke yao. Watu, kuna watu wameshateuliwa na Mungu wafanye kazi fulani, na hiyo kazi fulani ndilo Mungu anataka Roho wa Bwana akakusaidie. Uwezo wa Bwana upo, usiongee ukiwa unaogopa. Ni lazima tuhubiri Injili wapendwa, ni lazima tuhubiri Injili. Mstari wa 9 na mstari wa 11 Biblia inasema Waparthi, Wamedi na Waelami nao wakao Mesopotamia, Uyahudi na Kapadokia, Ponto na Asia, Frigia na Pamfilia, Misri na pande za Libya karibu na Kirene, Na wengine wakao wakisema, wengine wakao Rumi, Wayahudi na waongofu wa Krete na Waarabu, tunawasikia hawa wote wakaingiwa na shaka, wakiambiana maana yake ni nini mambo haya. Wengine walidhihaki wakisema wamelewa kwa mvinyo mpya. Wapendwa watazamaji, naomba nikuelezea asubuhi ya leo, dunia imejawa na watu ambao wanajua Mungu anaongea, lakini mioyo yao imekuwa mioyo ambayo ni ngumu, yaani moyo wa jiwe. Wanajua Mungu anajua. Na hii ndipenda wapendwa watazamaji, tuelewe ya kwamba hata unapohubiri sio wewe unahubiri. Bwana Yesu alitupatia msaidizi, na Roho wa Bwana ndiye anatusaidia kuhubiri. Hata wakati unapohubiri, kuna wengine wanauliza, je, huyu anatuambia nini? Je, huyu ameitwa na Bwana? Lakini naomba nikuambie siku ya leo, kunaye msaidizi, nguvu ambayo umeshapewa na Bwana, naomba ukaitumie, maana Mungu atakusaidia, Roho wa Bwana atakusaidia. Hao walisikia watu tabaka tofauti, walikuwa wametoka mbali, walikuwa wameketi katika Yerusalemu. Kumbe Mungu akanao mpango mwema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana akiamua kutekeleza jambo hawezi akatekeleza nusu. Ni lazima Bwana akiamua kutenda jambo anatenda mpaka ukamilifu. Na ndiposa Bwana alikusanya watu kutoka tabaka tofauti. Wengine Waarabu walikuwa wanasikika, wengine walikuwa wanasikika tofauti tofauti. Kumbe Mungu alikuwa na jambo muhimu sana. Ndiposa watu kusiwainuka mtu, hata hao wanasema hivi, walikuwa wanasema hao watu wamefanya kulewa na mvinyo. Wakati mwingine unasikianga mtu akikwambia atakani mchungaji, anasema wewe ni kama hubiri neno la Mungu, leo unahubiri, lakini wapendwa wa Mungu, tunajua Yesu, lakini ukitafuta matendo kwa huyu mtu vile anavyokuambia, hakuna matendo. Wacha wasiwasi, wapendwa wa Kristo, hubiri neno la Bwana, maana tumepewa hii nguvu. Kama watu walisikia, kila mmoja akasikia lugha yake, kila mmoja akasikia lugha yake. Kulikuwa na Wayahudi walikuwa wametoka mbali, wakasikia lugha yao, tabaka tofauti wakasikia lugha yao. Ndiposa wengi wakashangaa, imekuwaje ninasikia Mluhya hapa? Nimekuwaje ninasikia Mkamba hapa? Imekuwaje nimesikia Mwingereza hapa? Kumbe ilikuwa ni mpango wa Mungu, maana siku kama hii ni siku ambayo ilikuwa imeshatabiriwa. Watu watajawa na Roho. Hakuna mmoja atakayesema sijasikia neno la Bwana. Kama ni Mluhya, neno limeshanenwa ukaelewa. Kama ni Mkamba, umeshasikia neno ukaelewa. Shaka ni kwako, kwa sababu umesikia neno la Bwana lakini haujalitii. Maana wakati Roho Bwana aliposhuka, kila mmoja Mungu alikuwa ameipanga siku kama hii, watu kila tofauti, kila taifa wakusanyike Yerusalemu. Ndiposa siku kama hii mwenye hajaelewa na lugha yake mahubiri aweze kuyapata siku hiyo. Usiogope mtazamaji, hubiri neno la Bwana, usiogope, maana kunaye msaidizi bali Roho wa Bwana. Hawa watu walikuwa pale, walifanya tu kushangaa, maana watu wanga wanashangaa na mambo tofauti sana, na hizi ishara ambazo ni za moto na upepo mkali. Ninaangalia, ninaona hawa watu walikuwa mahali tofauti, lakini upepo wa ajabu sana na ishara za moto ukaulipoonekana, kwa sababu there is a tension. Wakati Mungu akiamua kutenda kitu, lazima kuwe na attention. Adui zako ni lazima waelewe kuna kitu Mungu anataka kutenda kwako, na ndiposa nimesema nikakuambia, Mungu akiamua kutenda kitu kwako Hawezi akaitenda nusu, ni lazima aitende kwa ukamilifu. Hawa watu kila moja, hizi ishara ziliwabeba wakuje kushuhudia. Basi ninaomba siku ya leo kwa jina la Yesu Kristo, mtazamaji mahali ulipo, Mungu ninaomba Roho wa Bwana akashuke kwa kila moja na ishara ambazo atazazitumia ili watu wafahamu kana kwamba amekuita, kana kwamba anataka kukubariki. Iwe ni attention ya ajabu, hata adui yako ajue ya kwamba kuna kitu Mungu anataka kukitenda kwako. Bwana asifiwe. Ningependa tuangalie mstari wa 17 hadi 21. Biblia inasema mstari huo wa 14, lakini Petro akasimama pamoja na wale 11, akapasa sauti yake akawaambia. Tazamaji, hapo ndipo nataka tuangalie. Petro hakuwa na nguvu, lakini wakati Roho wa Bwana aliposhuka, Petro alisimama. Naomba katika jina la Yesu, Mungu akakutumia Roho wa Bwana mahali unaona unapungua, upate ukamilifu. Mahali unaona unashindwa, uweze ukasimama, unene kama Petro bila kuogopa, utetee neno la Bwana, usimame kidete. Na wale ambao wanasema hakuna neno la Bwana, wale wanasema hakuna wahubiri wa kweli, waambie kwa kweli kuna wahubiri wa kweli, maana sio sisi tunahubiri, kuna yule anayemwanga anahubiri ndani yetu ambaye ni Roho wa Bwana. Petro alisimama na akawadhihirishia wazi, vile mnavyowaza sivyo hii jambo ilivyo. Na ndiposa nimetuma na Bwana nikuambie, watu wanaweza wakawaza mabaya kwako, watu wanaweza wakawaza, wanasema kwako hakuna kitu inaweza ikatoka. Naomba nikuambie katika jina la Yesu, there is something that God is going to do to your family. There is something that God is going to do to your business. There is something that God is going to do to your child. Bwana ataweza akainua mtu atakaye nyamazisha adui zako katika jina la Yesu. Maana Petro alisimama, hakuogopa aliposikia watu vile wanadhihaki watu wa Bwana na vile wameanza kuyasema, akasimama kidete. Hivyo basi nawapokea nguvu ya Roho wa Bwana, ukasimame kidete. Wale waliowadharau, wale waliosema hamtaweza, prove to them, waambie nitaweza, maana sio wewe, Bwana ni yeye atakayetenda. Bwana ametenda miujiza. Mstari huo Petro alipomwambia yake inasema, akawaambia, enyi watu wa Uyahudi nanyi nyote mkaao Yerusalemu. Sikiliza vile Petro alivyosema, lijueni jambo hili. Haleluya. There is no excuse here. Hakuna excuse hapa watazamaji. Petro alisimama akuambia tafadhali, maana kuna watu hata ukihubiri upande kwa miti ni vigumu sana kusikia. Na ndiposa tuangalie wapendwa watazamaji. Biblia inasema Petro akawaambia, lijueni hili jambo. May God raise you in the name of Jesus. Bwana naweza akakusaidia kuinuka. Wacha kuhubiri na uoga. Lile jambo ameshakupatia katika kanisa, hata watu wa kukupiga na kuombea neema ya Roho wa Bwana ukaweze kusimama. Usiogope watu, maana ukiogopa watu, Biblia inasema Mungu anapenda watu wako na roho ya uvumilivu. Na ndiposa Petro akawaambia, naomba mlijueni hili jambo, mkasikilize maneno yangu. Waweze wakasikiliza. It is not you speaking, sio wewe unaongea, lakini kuna yeye anaongea ndani. Ukielewa ya kwamba kuna watu wanaweza wakadhihaki vile unavyosema, Ukisimama kwa kanisa, una mobilize kanisa. Kuna watu wengine wako hapa wanatumiwa na Ibilisi. Ningependa nikuambie siku ya leo, kila ishara Bwana anaitumia kwako ifanyishe kazi, ndiposa watu waelewe ni kweli yupo Mungu hapa. Na mstari Biblia inasema mkasikilize maneno yangu, sivyo mnavyodhani. Haleluya. Naomba mtazamaji, kwa sababu kuna watu already wameshaandika kwa akili zao, hawezi ukatenda kitu, hawezi ukasaidia hata kwa kanisa. Naomba nikueleze wazi, prove to the people, waambie unaweza, kama vile Petro alivyosema, akawaambia kongamano lilikuwa limetoka tabaka tofauti, akawaambia lisikilizeni, sivyo mnavyodhani. Nami ninaomba siku ya leo, vile watu wanavyodhani mabaya kwako, kwa jina la Yesu, Roho wa Bwana akutie nguvu, uwaambie vile mnavyodhani si hivyo. Bwana amenitendea mema, Bwana ameshaniinua na Bwana ameshanitendea makubwa. Maana Roho wa Bwana hajashuka kwa watu ambao ni wateule peke yake, ameshuka mpaka kwa wale ambao hawajamjua Bwana, ndiposa akaweze kuwasaidia kujua Bwana. Kuna watu wameshakudhihaki kwa sababu ya makosa uliyotenda, kwa sababu ya jambo uliyoitenda ikakufanya ukae chini, ikafanya mambo yako yasitimie, ndoto zako zisitimie. Naomba nikueleze siku ya leo, kunaye msaidizi, maana Biblia inasema tukiyaelewa na tukiyakubali matendo yetu mabaya na tukiungama dhambi zetu, Bwana ako tayari kutusamehe. Naomba siku ya leo Bwana akakuinue. Watu walikumaliza na ile baya uliyotenda, Roho Bwana ameshuka, mkubali katika jina la Yesu akakusaidie uondoe mawazo vile watu wanavyokudhani, vile watu wanavyokutukana kwa sababu iliyoitenda dhambi. Naomba nikuelezee wazi, the Spirit of God has come to raise you once again. Vile ulivyoanguka, kumbuka mahali ulianguka, ndiposa ukainuka tena, na Mungu na Roho Bwana akusaidie. Biblia inasema hivi, mstari wa 15, sivyo mnavyodhani, watu hawa hawakulewa, kwa maana ni saa 3 ya mchana. 16 inasema lakini jambo hili ni lile lililonenwa kwa kinywa cha nabii Yoeli. Haleluya! Ulikuwa ni unabii, na unabii sio kitu rahisi, na ni lazima tutetee. Wapendwa watazamaji, naomba ukatetee kile Bwana ameweka kwako. Petro kwa sababu ya ushujaa alipopata nguvu, vile Yesu alivyowaambia, mtapata nguvu wakati nitawatumia msaidizi. Wakati aliposhuka, na ndipo ninaomba siku ya leo Roho Bwana akakushukie na ukawe na uwezo wa kulinda kile Bwana ameweka ndani yako. Petro alisimama akawadhirishia watu na kongamano, vile mnavyodhani sio hivyo, lakini kuna unabii ulionenwa na nabii Yoeli. Haleluya! Na Petro akawaambia hivi, itakuwa siku za mwisho. Naomba tuangalie hiyo, kwa sababu hapa tunaongea sasa mambo ya end time. Mungu ana furaha na kifo cha mwenye dhambi. Bwana ameshusha Roho wa Bwana ndiposa tusaidiwe, maana ipo siku ya hukumu, siku ambayo itakuwa ni ya hukumu, itakuwa ni kali, itakuwa hakuna Bwana ninajua, itakuwa imeisha. Na ndiposa tumeshapewa wakati Roho wa Bwana akatusaidie yale mambo tunayoyatenda, yale mambo tunayoyafanya, kama.
Ninahubiri, nikahubiri zaidi. Kama ni mwimbaji, ukaibe zaidi. Kama ni mtu ambaye anasaidia makanisa, ukasaidie zaidi. Mfanye kazi Mkristo wapendwa. Kama ni kufanya kazi ya Bwana, hatufanyi kazi ni kwa sababu tunafaa kuwa tunafanya, lakini Roho Bwana anatusaidia tukafanya kazi ya Bwana. Naona vile unatoa fungu la kumi, vile unatoa sadaka, vile unafanyia kazi ya Bwana, ipo siku ya malipo, ipo siku ya malipo, maana unasaidiwa na Roho Bwana. Hii ni siku ambayo itakuwa ni siku watu ambao hawajapokea Roho wa Bwana, itakuwa ni siku yao ya hukumu. Na ndiposa Petro akanena hivi, itakuwa ni siku za mwisho, asema Mungu, nitamwagia watu wote roho yangu. Haleluya. There is no specification here. Hakuna Mungu hajaweka hawa nitawapatia roho Bwana ama wale sitawapatia. Amepea kila mmoja. Na ndio Petro anasema hivi, itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitamwagia watu wote roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto. Haleluya. Jambo hili Petro alianzia unenaji wake kwa uwezo, maana alianzia na unabii, ndiposa watu waelewe kama kwamba ile kitu kilikuwa kimetabiriwa ni cha kila mtu. Kushuka kwa Roho wa Bwana ni wa kila mtu, maana ipo siku Mungu ameangalia akaona vile dunia ilivyo, akaangalia akaona vile watu wanafanya, akaangalia akaona vile watu wanateseka. Kuna mambo mengine, wapendwa watazamaji, yamekuja katika maisha yetu, mengine yakawa ni mazito, mengine yanataka kututoa mbali na Bwana, lakini ndiposa tumetumia msaidizi ili hili siku likifika Mungu aweze akatukaribisha kwake. Nyakati za mwisho, it is the end time. Roho Bwana inamaanisha ni wa kila mtu, na alikuwa ametabiriwa atashuka kwa watu wadogo, atashuka kwa kila mmoja, awe ni mtoto, awe ni nani, anaweza akatumika na Roho wa Bwana. Let's put aside the specification of things, maana kila mtu aliumbwa na Bwana, awe ni nani, anaweza akatumika. Usimdharau mtu ambaye ameanguka. Ipo siku Mungu anaweza akamtumia akainuliwa tena, na yule uliyemdharau, yani anaanza kutumiwa, hata wewe ushangae. Maana Biblia inasema kila mmoja aliumbwa na kona pumzi na mshukuru Bwana. Hii ni ya kila mtu, wapendwa watazamaji. Na kama una roho Bwana, naomba katika jina la Yesu wapie Bwana kama kuna kosa ambazo ulizotenda, apia Bwana, nipo hapa ukanisaidie. Apia Bwana, nipo hapa ukanisaidie. Ndiposa Bwana wa Mungu nikafanya kazi yako. Tuma msaidizi, tuma msaidizi, maana nipo hapa ndiposa nikafanya kazi yako. Nikimalizia, nataka kusema mambo ambayo Roho Bwana ni lazima, maana wakati anaposhuka, naomba katika jina la Yesu, anabeba ndoto zako, anabeba mpaka your visions. Naomba katika jina la Yesu, your vision is has been dialed. Your vision, yani ndoto yako imeshakamatwa. Naomba ukapokee nguvu katika jina la Yesu. Biblia inasema hapo, nami nitatoa ajabu katika mbingu juu ya ishara katika nchi chini, damu na moto na mfuke wa moshi. Ni siku ambayo tunayoigoja. Tumepewa uwezo upate niko na vision. Yule hajamkubali Bwana, hata wale wameshamkubali, yani Roho Bwana akusaidie upate umeona ulimwengu mwingine, mahali Bwana ameshatawala.
Your vision does not belong to this world. In the name of Jesus Christ, Bwana na Roho wa Bwana akusaidie ndoto ambazo za kufanya kazi yake ukaifanya ukiona ulimwengu mwingine, mali Bwana ameshatawala na Bwana atakusaidia. Mtazamaji, naomba ndiposa tukaombe, kwa sababu Mungu akaweze kutusaidia kwa sababu ya hii neno, maana Roho wa Bwana it has brought the equality, ameleta the equality. Yule anataka Roho wa Bwana anaweza akaipokea, the uniformity and the equality. Whoever needs the word of God, whoever needs the Spirit of God to fill him or her, the Spirit of God is there. Mkubali Roho wa Bwana na atakusaidia. Neno hili la Bwana liweze likakusaidia katika maisha yako, katika biashara yako, vile unavyomtumikia Bwana, vile unavyofanya. Roho wa Bwana akachukua nafasi sasa katika jina la Yesu. Ningependa mtazamaji, mahali ulipo, unajua ya kwamba mimi najua nimefanya dhambi. Naomba katika jina la Yesu, sema: Bwana Yesu, naomba msamaha, naomba Mungu wa majeshi, kila kitu ambacho kimenifanya niache kazi yako, niache kukutumikia Baba, ninaomba ukanisamehe na ukaniondolee, na Roho wa Bwana akachukue nafasi katika maisha yangu katika jina la Yesu Kristo. Na tuombe pamoja watazamaji. Baba, katika jina la Yesu, Mwenyezi Mungu uliye hai, ni asante kwa sababu ya wakati huu. Ni asante Baba kwa kunisaidia. Ni asante Baba kwa sababu ya neno lako. Neno lako linaniambia kuna siku moja litawahi toka kinywani bure, litawahi toka kinywani mwako na litarudi bure, litatekeleza kila jambo ambalo umeshalinena Bwana. Naomba ukawasaidia watazamaji, ukasaidia wadogo kwa wakubwa. Baba, Roho wa Bwana akawafunulie mambo makubwa, ni kwa sababu ya kufanya kazi. Roho wa Bwana akawasaidie wale wanahisi ni wadhaifu, Baba, wakapokee nguvu. Wale wanahisi wanatakata tamaa, Baba, wasikate tamaa. Ninaomba Roho wa Bwana akawajaze katika jina la Yesu. Baba, wasikate tamaa, ukawasaidie wale ni wagonjwa, wapatie uponyaji. Wale wako na taji biashara, wengine wanaona biashara zao Baba zinaendelea na kudidimia. Ninaomba siku ya leo katika jina la Yesu, Roho wa Bwana akachukue nafasi katika maisha yako, katika biashara yako, akainue tena wale ambao Bwana majeshi wanaomba kazi, maana Jehova Nisi, pasipo wewe hatuwezi kazi. Ninawaombea katika jina la Yesu wale wanatafuta kazi, Roho wa Bwana akawaongoze. Sante Mwenyezi Mungu kwa sababu ya wakati huu, katika jina la Yesu Kristo kwa tumeomba. Barikiweni sana na neno la Bwana likaendelee na kufanya miujiza.